Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Suala linasema hukmu ya mke kutoka bila ya idhni ya mumewe. Ikiwa mume uko hadhir, uko mjini, haifai kwa mke kutoka ila kwa idhni ya mumewe. Na ikiwa mume hayuko, uko ughaibuni ama ametoka tu, basi yeye ana haki ya kutoka iwapo hatazuiwa kutoka na mumewe na kusema kumwambia usitoke. Lakini akimzuia, basi mume ana haki kutuiwa na hana haki ya kutoka isipokuwa kwa idhini ya mumewe. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suali lingine linasema, Sheikh, mwanamke kuzuru majirani au jamaa bila mume kujua yafaa? Mwanamke kuzuru majirani wake ikiwa ajua mwanamke huyu kwamba mume wake ataridhika kwa hilo, basi hapana ubaya kutoka kutembelea majirani. Lakini ikiwa mwanamke ajua au ikaghilibu juu ya dhana yake kwamba mume wake hataridhika hivi ninavyofanya, basi si halali kwake kutoka kwenye nyumba yake isipokuwa kwa idhni ya mumewe. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema, yafaa mume kumgura mkewe? Na hilo la kumgura ni kumgura asiseme naye, asistarehe naye, au awe mbali naye. Shekhe, aya tukufu iliyoeleza istidraji hii ni ama, hukumu yake ni yenye kuenea. Tashmulu ma idha nama maaha fil firash, ya kusanya kumgura kwenyewe ikiwa nkulala naye katika tandiko, basi akangura. Walakin lam yuhaddithha, au ikiwa hatazungumza naye. Walam yastamti' biha, ikiwa hatastarehe naye. Au idha nama fi makanin akhar, au akilala pahala pengine. Almuhim ma huwa aqrabu ila islahiha, la muhimu lile ambalo la ukaribu kwenye islahi, kuleta maslahi katika kutukua istidraji hiyo ya kumgura mwanamke. Wallahu alam. Ni upi msiba mzito unaomfika mwanadamu katika misiba yote? Suala hilo. Ndugu katika imani, itifaki ya wanavyoni walivyozungumza ni kuwa almautu huwa min a'dhami almasaibi allati tusibu linsana, mauti, kifo ni katika misiba mikubwa sana ambayo humfika mwanadamu. Waqad sammahu Allahu ta'ala musibatan fil Qur'ani alkarim, na Mungu mauti ameaita msiba katika Qur'ani tukufu katika Suratul Maida 109. Falmautu huwa almusibatu aludhma warraziyatul kubra, mauti ni msiba mkubwa sana. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema kwa muulizaji wetu, mimi ni mwanafunzi wako kupitia mtandao wa jamii. Shekhe wangu, sisi Waislamu lengo letu hasa latakiwa liwe lipi? Lengo letu hasa latakiwa liwe lipi? Lengo letu hasa la kuumbwa sisi na majini, kabainisha Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tukufu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu mimi. Na ibada ni ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah, ibada ni jina lenye kukusanya kila analolipenda Mungu, wayardahu, na kuridhika nalo, min alaqwali wal af'ali aldhahirati wal batina, katika maneno na vitendo vya dhahiri na vya ndani. Sasa waqulu linnasi, kisha nataka uambie watu makusudio yetu wanavyoona wasema waqulu linnasi, semeni kuambia watu, Inna muradana, hakika lengo letu, makusudio yetu, hukmun bi shar'i llahi yabqa rashida, ni hukumu kuhukumu kwa sharia ya Mwenyezi Mungu, tena ibaki kuwa ndiyo yenye kuongoza. Sanubaddidu dhulumati an ayamiha, anasema humshairi, tutaangamiza, tutaondosha giza kutoka kwenye masiku yake. Wanuidu ishraqa shumusi mujaddada, na turegeshe ng'aro wa jua likiwa lipya. Wa bighairi shir'ati rabbina wa rasuli, na isiyokuwa sharia ya Mola wetu mlezi na mtume wake. La sautu ya'lu fawqa sunnati Ahmada, hakuna sauti itakayochukua juu mbele juu ya sauti ya Mtume Muhammad ambaye ni Ahmad. Wariqabuna duna shari'ati fa'lamu, na shingo zetu bila sharia ya Mungu jueni. Wa sunnati al-mukhtari, na suna ilochaguliwa, nahnu maniktada, sisi ndio wenye kuifuata, ndilo lengo letu. Hadha huwa hadafu dinillahi, hili ndilo lengo la dini ya Mungu. Qad tammat shari'atuhu kitaban khalida, hakika sharia yake imetimia tena kitabu cha milele. Fihi alhayatu wa fihi izzun majidu, katika hiki kitabu pana uhai na ndani yake pana ezi, nguvu tukufu. Fihi najatu min arrada, fihi alhuda, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu pana uokofu kutokamana na maangamivu, ndani yake pana uongofu. Hadha huwa gharadhu kulli muslimin, hili ni lengo la kila Muislamu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Swala lingine linasema, yafaa baba kutumia mali yote ya mwanawe atakavyo? Shekhe, hebu tupe ufafanuzi. Limepita katika sharia yetu safi kwamba baba ana haki ya kutukua mali ya mwanawe kiasi cha haja yake, tena kwa ndia mzuri kabisa na ezi ya nafsi isofuatiwa na maudhi wala masimulio. Naye katika hilo atakuwa anakula kutokamana na tumo zuri na anachukua katika haki yake baba iliyothubutu. Amepokea Ibnu Maja biisnadin sahih kutoka kwa hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasul Allah, mwanamume mmoja alisema kumwambia, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inna liya malan wa walada, mimi nina mali na watoto. Wa inna abi yuridu an yajtaha mali, babangu ataka kuyaangamiza mali yangu. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, anta wa maluka li abika, wewe na mali yako milki ya babako. Warawa Abu Daud, Abu Daud vile vile akapokea, wa Ibn Maja fi sunanihima, na Ibn Maja katika suna zao, bi isnadin sahih, kwa hadithi ya Amr ibn Shuaib an abihi an jaddihi anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mwanamume mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal, akasema. Akasemaje? Tutayaangalia aliyoyasema na alipata jawabu gani kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.